Kitimoto, karibu sana.
Asante sana Jacinta na Masai wa Yesu.
Aye.
Happy New Year.
Happy New Year to you too.
Happy New Year.
Asante, nashukuru kuwa hapa. It's always a pleasure to be here in MBCI Radio. My name's John Macharia. Ni mtaalamu psychologist.
All right.
Niko hapa Nakuru, natoka kwa Agog Mental Health.
All right.
Yes.
Mr. Macharia, sisi huwa tunakuita hivyo.
Yes.
Karibu tena.
Asante, thank you.
Umeweka malengo ya mwaka huu, Mr. Macharia?
Nimeweka. They are there.
Yes.
Nimeweka na nimeipatia time frame.
Ehe, very important.
That's why tunasema ni kuanzia hapa mpaka hapa.
All right.
Yes.
Mr. Macharia, nimeanza hivyo ndio msikilizaji ajue kwamba siku ya leo tunazungumza kuhusu goal setting.
Yes. Yes.
Na Mr. Macharia, wakati ambapo tulikuwa tunaongea, ukaniambia kwamba hata kabla ya kuweka malengo ni vizuri mtu arudi nyuma, aangalie kama yeye huwa anajiendeleza mbele kimaisha.
Yes. Ni kweli.
Ukasema mambo ya personal development inaanzia pale, kujikuza, kujilea, kuona kwamba unatoka kiwango kimoja hadi kingine.
Yes. Yes. Yes.
Je, mindset yako inakaa namna hiyo? Ukizungumza kuhusu personal development na goal setting, uhusiano wao unakaa namna gani?
Okay, asante sana Jacinta. Personal development na goal setting ziko na uhusiano.
All right.
They have a relationship. Because goal setting ni zile vitu nataka ku make sure that umezipata. You have achieved. But the person mwenye atafanya achieve ni wewe. That's why we are talking about personal development. Are you equal to the task? Are you ready for these goals? Because you must also know kuna wewe mwenyewe kuna mahali unataka kujiendeleza, to improve yourself, especially maybe in skills. Okay?
Yeah.
You need to improve on your career. You need to improve on your emotions. You need to improve on your well-being. All these things you have to do what we call the personal development. You identify the areas that you need to improve on before you even set the goals.
All right.
Yes.
Mr. Macharia.
Yes.
Very important. Nimesikia ukisema kwamba hata kabla ya kuandika malengo yako ni vizuri kujiangalia.
Ni vizuri
Umeimprove in some areas in your life.
Yes.
Yeah?
Because when you want to improve, when you want to have what we call the personal development, there are some areas and the process that you need to ask yourself some questions. Ndio uone kama unafaa kufika pale. Like for example, if I see now this is my current stage, my current scenario, and I want to go to another, the preferred scenario, do I have that ability? Do I have that capacity? So the psychological input, do I have that support? So these are the things that you need to consider, that you can improve on your skills, you can improve on your character, you can improve on your person. You can now be able to identify that I'm good in this and I'm bad in this, I'm weak in this and I'm this and this. And how you value, you do your own self-evaluation. You also deal with the key area that is we call the areas of needs and wants.
All right.
When you have that we call the personal development, you'll know now this is my dark area, this is my white area. This is where I want to come from, this is where I want to be.
All right.
Yes.
So kaa chini, ujiangalie vizuri, ujifahamu hata kabla ya kuanza kuweka malengo.
Yes. Ujifahamu. Sababu tutaweka zote, lakini ule mtu mwenye atafanya sifanyike hana hiyo quality ya kufika pale.
All right.
Hujajiangalia wewe mwenyewe. So the best thing sasa, kwa vile tumeanza mwaka hivi, ni mtu ajue last year nilikuwa na goals. Did I achieve them? To what percentage? What was the problem?
All right.
The other year the same. Imekuwa ni kama sequence, like a pattern, you are setting goals but you are not achieving them. So what do I do so that I can now be able to set the realistic goals that I can be able to achieve?
Mr. Macharia, unamaanisha kwamba goals za Jacinta ni tofauti kabisa na goals za Masai wa Yesu.
Yes. Yes. Quite different.
Si, kwa hivyo ile yeye inafanya, mimi sifanyi.
Ufanyi.
Mimi iko na zangu.
Ndio kuna zako.
Tumeumbwa tofauti.
Tumeumbwa tofauti.
Alright. Na umesema ni vizuri tunazingatia hilo.
Yes.
Mr. Macharia, sasa tuende kwa the actual process ya kukaa chini kuanza kutengeneza malengo yako na jinsi ambavyo utafanya nini, utaziachieve.
Yes.
Pengine mtu anapaswa kuzingatia nini wakati ambapo anaanza kuweka malengo?
Okay. Ndio hapo tumeanza tukasema when you do a evaluation of yourself, personal development, you know who is Jacinta. Okay?
Then through the evaluation utajua what you can be able to achieve and what you are not able to achieve. So you have the clear, you set what you call the clear goals zenye zinaeleweka. And the first one ni kuzitaja majina.
Mr. Macharia, ati goals ambazo zinaeleweka.
Yes. Zinaeleweka, clear ones.
Unajua ikisema hivyo inafafanua kwa sababu mtu ikiweka hizo malengo inajua hizi ni kweli.
Hizi ambazo zinaeleweka na hizi ambazo hazieleweki, tofauti ni gani?
Kuna Yeah, ziko mingi sana hazieleweki.
Fafanua.
Like for example, naweza sema this year nitajenga nyumba. Ni sawa umesema utajenga nyumba, lakini nyumba gani? No, can you define ni nyumba aina gani utajenga? Unaweza sema utaenda university uachieve masomo. Which one? Sema nataka ku get this degree for this and this.
Be specific.
Be specific.
Alright.
Eleza ni nini. Okay? Sema hii mwaka nitaoa. Sema utaoa, unataka kuoa lini? The quality, all these things. Bring them on board.
Ilete karibu.
Ilete karibu.
Iko ingine inaweza uliza, inataka ioe siku gani? Saturday. Saturday gani? Sijui, lakini itakuwa Saturday. Bado ni malengo.
Ni malengo lakini haieleweki. Tunataka tuwe specific. Wacha iwe specific. Wacha tuelewe. Then we name them. These goals, you have to name them.
Name them.
We name them.
Sasa that is the next step.
Yes.
Ni kama tumefika the third step.
Yes. Usiseme utanunua gari. Sema ni gari gani? Pesa ngapi? Na lini? So,
Gari gani? Utatumia pesa ngapi?
Yes.
Na ni siku gani?
Na ni when?
Yes. Because when you do that, hiyo ndio itakuonyesha what you are trying to get is not possible. Okay? It's not realistic. Because utaambia tu just for the sake of saying, oh, this year nitafanya hivi na hivi na hivi. Last year, even other goals are psychological, they are not even material goals. Maybe last year ulikuwa mlevi. Ulikuwa unasumbua watu. So hii mwaka unasema nitaacha pombe. Okay?
Lakini hujajielewa, hujajifahamu, huna njia ya kujisaidia.
Sasa Yeah, na ndio hiyo tumesema pale personal development. Ndio uache pombe, ndio uache your behaviors zenye zimekuwa zikikusumbua. You have to internalize some of these things. You have to have what you call the personal development. Ujielewe. You identify, nimekuwa nikilewa sababu ya hii. So until and unless you go back to the situation, mahali nafika wewe ndio unafanya unalewa, ama you don't have that good interpersonal relationship. Hiyo ndio tunataka tunarudi pale tunasema personal development. Ili ya kwamba now you are ready to face the goals. Yes.
Mr. Macharia, tumetoka pale ukasema sasa kwa goal ambazo tunaweka chini ama malengo ambayo tutakuwa tukiandika chini.
Yes.
Umesema number 1, weka iwe na picha nzuri kabisa kwenye akili yako.
Yes.
Umesema wacha iwe specific and very clear.
Very clear.
Unataka nini?
Na iwe very very specific.
All right.
Uelewe nataka hii. Na you name. Actually, the word here is to name. This is what I want.
So inamaanisha andika chini.
Andika chini.
Hii mambo ya mahesabu ya kichwa.
Ile inakaa inasema na ilikuwa imesema itafanya kutuba. Alafu usikumbuki.
Yes. So that's the first thing.
All right.
You name na unajua ni hii nataka. Okay.
Alafu unaipa muda.
Unaipa muda.
All right.
So that time ni sio kuipatia tu as you are saying, Jacinta. But ni kuandika pia down that nitafanya hivi within this tree. So it is by December, andika it's by December.
All right.
Okay?
Yes.
Na si mbaya hata kama utaandika December ukose kutimiza, then you do what you call the evaluation. Baadaye uone what is this.
Mbona hukufika kule?
Mbona hukufika pale? So that's another very important area. Then we are very good in writing things. Tunataka kuachieve this and this and this. But now roadmap.
Hatuna.
Hata kama iko, we don't go beyond and look for, identify the barriers. What are these barriers that can stop us from achieving the goals that we have laid down?
All right.
So the barriers, you have to identify them, because we are writing as if everything will be smooth. But along the way, yeah, along the way there are barriers.
Haitakuwa hivyo.
So can you identify which barriers are these?
Vizuizi ni vipi?
Vizuizi ni nani?
Mr. Macharia, umesema vizuri. Wakati mwingine, wacha nizungumze na wafanyikazi wale ambao wameajiriwa. Masai wa Yesu, najiambia this year of 2022 tumevuka, tumeingia mwaka mpya kabisa.
Kweli.
Huu mwaka mimi nataka ni improve performance yangu pale kazini. Na kwa kweli You are determined. Lakini Mr. Macharia, unasema wakati mwingine unakuwa na ile njia, unajua, si ni kufika kazini mapema, si ni kutafuta ushauri na kufanya vitu kama vingine viwili. Lakini sasa unasema wewe mwenyewe hujaangalia vizuizi ambavyo vinaweza kutokea vifanye usifike mahala ambapo unataka kufika.
Ni vizuri kujiidentify, kujua hapa, hata kama nataka kuachieve hii, kuna hii shida.
Alright.
Kuna hii kitu, kuna hii kizuizi yenye iko hapa. Ndio sasa ukiweza kuidentify kuna this problem, then you can now address the barrier.
Alright.
Okay? Like maybe unataka kufika mapema kazini, but you know you have a problem with waking up early.
Ni wale wakisikia alarm, Masai wa Yesu.
Unaanza kutafuta hivi simu.
Unaanza kutafuta.
Hiyo simu iko wapi? Inaning'inianga hii saa.
Unajua zingine inaangusha kwa maji. Afadhali inunue ingine kuliko kuamka.
Yes. Especially in financial goals. When we set financial goals, we want to achieve this and this and this. Okay, we only see the success, but we don't address the barriers that are there. And I just go back to the personal development. You look at yourself. Are you a barrier? Like the misplaced what priorities? How do they come in? You address the issue of the needs and want. What do you need and what do you want? Because These are two different things.
Tofauti ni?
A need you cannot do without.
Yeah.
A want,
So ni basic need. Chakula, school fees ya mtoto.
yes, shelter, You need school fees. You need whatever. But there are those wants. Okay?
Nguo, kubadilisha nguo.
Kubadilisha, that's a want.
Viatu,
You can do without it.
Masai wa Yesu, sijui kama ng'ombe, kununua ng'ombe mwingine.
Hiyo inakuwaga kwa kawaida. Kwa katiba ya kwetu. Hiyo ni lazima.
So hiyo kwako ni need, sio want.
Ni hiyo ni kawaida.
So because most people wako na that problem with the needs and the wants.
All right.
They do the opposite. They put too much emphasis on their wants rather than on their needs.
All right.
So it's for you to know that you need a house, but you want a car. Okay? You need this, but you want this. So that you priorities comes with the needs, not with the wants. Okay.
All right.
Yeah, and this is where now the confusion comes in. So this is a barrier, which is a psychological issue, which should be dealt with in the personal development. That now you are aware of yourself, that your input is too much on your wants, not on your needs. And then you change from there.
All right.
This could be a barrier in a way.
All right.
Once you identify the barriers, then you apply the skills to avoid the barriers where necessary. It will be now easy for you now to achieve your goals.
All right.
In that way.
So inamaanisha kwamba umejiandaa sawa sawa.
Umejiandaa sawa sawa. You know when you get money, you misuse the money. You go to the wrong place. That is one thing. You don't even time management.
All right.
You're not good in managing yourself.
Yes.
Yes. And when you are about making decisions, some of the decisions, you only find that after all you made the wrong decision.
All right.
This also could be a barrier. It's so very, very important when you are setting goals, also to identify the barriers that are there that can stop you from achieving the goals that you have set.
All right.
Yes.
Haya, Mr. Macharia, tunashikilia pale tu, alafu tunafika madukani.
Yes.
Tukirejea kuna ujumbe ambao Masai wa Yesu atakuwa akituelezea vizuri. Ndio ananiitaita huku Jacinta, Jacinta.
Ilikuwa inataka tu ieleze wewe hivi. Inajua hivyo vile yeye imesema ni kweli. Inajua saa hizi mimi ikishika pesa na sijapanga ati leo mimi lazima iongeze ngisho mbili. Mimi nakueleza itemeruke hapa ifatane na ile producer yetu inaitwa Adan.
Yes.
Ieleze Masai iko bajia fahali.
Na Mr. Professor.
Na professor ieleze Masai sisi iende ikatembee fahali fulani. Sijajipanga. Alafu inatumia
mshahara wa mwezi mmoja unaisha na siku moja.
kama sijafika nyumbani Alafu inakuta inafika nyumbani inaanza kuulizwa maswali inashindwa kujibu.